Acha kufanya haya kwa pesa zako. Acha kufanya mambo haya kwa pesa zako. Robert Kiyosaki, mwandishi wa kitabu maarufu sana cha Rich Dad Poor Dad, alisema hivi: "Don't buy reliability from your income. Buy asset and let asset buy your every reliability you want." Akiwa na maana kabisa kwamba hivi, usinunue reliability kutokana na kipato chako. Hebu fanya kununua asset ambapo asset itaweza kununua reliability zote unazozitaka. Kwa logic hii hapa alisema hivi, asset ni kitu chochote kinacholeta pesa mfukoni na reliability ni kitu chochote kinachotoa pesa mfukoni. Hivyo alipendekeza kabisa kwamba usinunue kitu ambacho kinatoa pesa mfukoni kwanza kutokana na kipato chako, na hivyo nunua kitu ambacho kitaleta pesa mfukoni, na hicho kitu ndicho ambacho sasa kitanunua hizo reliability. Katika video hii naenda kukuonyesha mambo muhimu matano ambayo hautakiwi kufanya kwa kutumia pesa yako. Kama ni mara yako ya kwanza basi kutembelea katika chaneli hii hapa, kwa majina naitwa AbelNtobi, ambacho nakuomba ni kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele, yani notification bell, ili kupata taarifa ya video zote ambazo zitakuwa zinakuja katika chaneli hii hapa. Na kumbuka kulike, kushare, kucomment na kusambaza video hii sasa iende kwa watu wengi zaidi ambao utakuwa unawapenda. Kumbuka kama slogan yetu inavyosema kabisa, if you know teach, if you don't know learn. Yani kama unajua fundisha, na kama haujui basi jifunze. Asante sana. Kitu cha kwanza muhimu ambacho hautakiwi kukifanya kwa kutumia pesa zako ni acha kufanya vitu kwa kuithibitisha jamii. Yani acha kuwa muhanga wa kuithibitishia jamii. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema stop being from a victim of social proof. Social proof ni ile hali ambapo kama marafiki zako wanamiliki kitu fulani, basi na wewe unatakiwa ukimiliki, na hivyo unajifeel kama sio sehemu yao kwa wewe kutokuwa nacho hicho kitu. Social proof ni ile hali ya kutaka kufanya kitu chochote kile ambacho wengine wanafanya. Hivyo basi, kwa kuwa victim of social proof au kuithibitishia jamii kunaweza kukufanya either mtu akajikuta anaingia kwenye madeni ambayo ni unnecessary ili aweze kuithibitishia jamii kwamba na mimi pia ni miongoni mwenu kwa sababu namiliki kitu ambacho nyie mnamiliki. Mfano, unaweza ukakuta vijana wengi wanakimbilia katika kununua either simu, kama sio simu unakuta labda anakimbilia katika house construction ili aweze tu kuendana na marafiki zake ambao tayari wanavimiliki vile vitu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia kwenye madeni ambayo pengine sio ya muhimu na pengine sio mazuri, ili kuithibitishia jamii kwamba na mimi ni sehemu yenu. Kwa hiyo kuanzia leo, hiki ni kitu ambacho hautakiwi kukifanya kwa kutumia pesa zako. Stop from being social proof, kuithibitishia jamii kwamba na mimi ni sehemu yao. Tembea nyendo zako, kimbia kilomita zako, finally unaweza kuja ukapata vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi kuliko kupambana ili kuihakikishia au kuithibitishia jamii kwamba na wewe unaweza. Lakini kitu cha pili muhimu sasa ambacho hautakiwi kutumia kwa pesa zako au pesa zako zitumike ni acha kuona kipato chako kama matunda au mavuno ya kazi uliyoipata. Hiki ni kitu namba mbili muhimu ambacho hautakiwi kukifanya kwa kutumia pesa zako. Kuacha kuona kipato chako kama matunda au mavuno ya kazi uliyoipata. Katika pointi hii tunapata two perspective, ambapo kuna watu wanaona pesa wanaoipata au kipato wanachokipata ni matunda au mavuno ya kazi uliyoifanya, lakini finally kuna watu wanaona pesa au kipato wanachokipata ni mbegu ya weye kuweza kumfikisha katika financial independence. Kwa watu wanaona pesa kama matunda au mavuno Ina maana wao kazi yao kubwa ni kutumia ile pesa ambayo wameipata katika kazi au katika biashara fulani, ambapo anaweza kusema, utasikia vitu kama vile kwamba nimefanya kazi kwa juhudi, hivyo natakiwa kujifurahisha au kujiburudisha kutokana na kitu fulani. Pengine anaweza akaattend disco au akafanya vitu ambavyo ni entertainment issues. Lakini kwa mtu ambaye ataiona pesa yake kama mbegu ya yeye kuweza kumfikisha katika financial independence, na maana kwa kipato anachokipata, kwa faida anayoipata, ataitumia ile pesa kama mbegu. Ina maana atainvest ile pesa ili iweze kuzaa zaidi na yeye kufikia katika uhuru wake wa kifedha. Hivyo kuanzia leo hakikisha kabisa faida unayoipata, pesa unayoipata hauitumii kama matunda au hauitumii kama mavuno. Hakikisha unaitumia kama mbegu, iwe ni stepping stone ya wewe kufikia uhuru wako wa kifedha, kwa sababu unatakiwa kuinvest ile pesa ili iweze kuwa multiplied, iweze kujizalisha zaidi na wewe kufikia uhuru wako wa kifedha. Kitu cha tatu muhimu kabisa ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba kuacha kutegemea kufanikiwa kabla haujasave na kuwekeza. Siku zote kumbuka kuwa saving and investment, yani kuweka akiba na kuwekeza, sio matokeo ya kiasi gani cha pesa unachokipata, bali saving and investment is the product of habit. Ina maana ile ni tabia. Kitu cha kusema kwamba nitasave kipato kikiongezeka au nitawekeza kipato kikiongezeka, hiyo inaleta changamoto kwa watu wengi sana, ambapo unachotakiwa kujua sio kiasi gani cha pesa ambacho wewe unatengeneza ndicho kitakufanya wewe uweze kusave au uwekeze, bali hii ni tabia ambayo mtu anaitengeneza. Kama hauwezi kusave shilingi 100 kwa kila 1000 unayoipata, itakuwa ni vigumu sana kusave shilingi 100,000 katika milioni 1 unayoipata. Hivyo unachotakiwa kwamba ni kutengeneza ile tabia ya kusave na kuwekeza ili kuweza kufikia uhuru wako wa kifedha. Kwa hiyo kamwe usitegemee kuyafikia mafanikio yako ya kifedha au to reach your financial independence bila kusave na kuwekeza. Kitu kingine muhimu sasa ambacho unatakiwa kujua ni kuacha kuambia watu kipato unachokipata. Siku zote kumbuka, mshahara wa mtu ni siri, lakini kwa nini kisiwe kipato cha mtu ni siri? Hii inaleta changamoto pale ambapo unapowaambia watu ni kiasi gani unapata na ni kiasi gani unakuwa unaingiza faida yako, inakuwa ni vyepesi kwa wao kukukopa au kukuomba pesa, kwa sababu tayari wanajua kiwango ambacho wanapata na kiwango cha faida ambacho wewe unakuwa unazalisha. Hivyo basi watu hawajui kama una bili ya kulipa, watu hawajui kama kuna matumizi ambayo yanatakiwa yatumike katika biashara yako, watu hawajui kama kuna needs na wants ambazo unatakiwa kuziaccommodate ndani ya mwezi. Lakini finally unapowaelezea kipato chako cha mwezi ambacho wewe unakipata au faida yako ambayo wewe unaingiza, inakuwa ni vyepesi kwa wao aidha kukukopa au kukuomba. Na kama unavyojua kuna madhara makubwa sana katika kumkopesha mtu pesa, kwa sababu kuna watu ambao sio waaminifu. Hivyo kuanzia leo hakikisha kabisa kwamba unaacha kuambia watu kipato chako ambacho wewe unapata. Lakini pointi ya mwisho kabisa ni kwamba acha kununua vitu kwa sababu ya social media au mitandao ya kijamii. Hii ni pale ambapo mtu anajikuta yupo katika hali ya kutaka kuwathibitishia watu katika social media mbalimbali kama vile Facebook, Instagram, WhatsApp kwamba yeye tayari ameshafikia mafanikio fulani ambayo kiuhalisia sio kweli. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unaingia gharama kubwa sana kuthibitishia watu kwenye social media kwamba tayari na wewe umesha perform au umesha attain some source of development. Hivyo basi